Kuna watu umeruhusu mlango wa uharibifu ukaingia kwako, ukaruhusu shetani kuja kuiba biashara yako, ukaruhusu shetani kuja kuiba maisha yako ya kiroho, ukaruhusu shetani kuja kuiba uchumi wako, ukaruhusu shetani kuja kuiba nguvu yako ya maombi, ukaruhusu shetani kuja kuiba uchumi wako. Mwivi kabla ya kuja kwako alishafanya, lazima afanye uchunguzi. Wanaingia saa ngapi? Wanalala saa ngapi? Wanatoka saa ngapi? Hii nyumba kuna watu wangapi? Na mwizi anajua kabisa lengo langu nataka nikaibe nini mle ndani. So shetani kabla hajakuvamia alishakufanyia uchunguzi wa kina, ili anajua akishaingia kwako anakuja kufanya nini. Mwingine shetani alikufanyia uchunguzi kwamba yule anapenda sana mambo ya mitandao, so nitamvamia kupitia mtandao, halafu nitaondoa nguvu yake ya kuomba. Yule anapenda sana hela, so nitamvamia kwa njia ya pesa, halafu nguvu yake ya kutumika itaondoka. Yule ni mtu mwenye hasira sana, so nitafungua mlango wa hasira kwake ili niweze kumkamata. So anafanya hii investigation. Ndio maana Yesu anasema kwenye Mathayo 26, anasema kesheni mkiomba ili msije mkaingia majaribu.